Haijalishi una kipaji kiasi gani, haijalishi umebarikiwa kiasi gani, haijalishi unahisi wewe unatembea na Mungu kiasi gani, haijalishi wewe ni mtu mwenye wisdom, mwenye maarifa, msomi, ni mtu mwenye opportunity kiasi gani, kama hauwezi kuwa consistent kipindi ambacho hakuna mtu anakuona, wakati ambapo haujisikii kufanya, wakati ambapo mambo hayaendi, kama hauwezi kuwa consistent wakati kipindi hiki, haijalishi wewe ni nani, una kitu gani, una Mungu kiasi gani, Bwana anakusikiaje, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mpagani, wewe ni mtu gani, una elimu kiasi gani, haina maana yoyote. Hautoweza kujenga chochote kile ambacho kitasimama vizazi na vizazi, ama kukitoa kwenye level moja uliopo kwenda kwenye level nyingine. Hautokuja kujenga chochote, kwa sababu kipaji bila kuwa na discipline ni makelele mengi yasiyoeleweka, kwa sababu wakati unamsubiria Mungu aanze kutembea kwenye njia unazotaka wewe ufanye, kumbe Mungu anakusubiria wewe ukue. Hauhitaji kupata confirmation yoyote, hauhitaji kupata alama yoyote, unahitaji kukubali kwamba wewe haupo consistent kwenye kitu unachokifanya. Unakesha kila siku kumwomba Mungu namna gani Mungu akubariki, Mungu akuwekee overflow kwenye mambo unayofanya, lakini hauwezi kumanage hata kitu kidogo ulicho nacho. Imani bila matendo imekufa. Unasema unatamani mabadiliko, lakini kila siku bado unachagua kuwa comfortable kwenye comfort zone yako. Hutaki kutoka jasho, hutaki kuumia. Ukuaji haupasi kujihisi vizuri kwamba upo comfortable. Sio kila siku utakuwa motivated, sio kila siku utakuwa na energy, sio kila siku utakuwa na nguvu ya kufanya. No, inabidi ukubali kuwa kama mbegu, kila siku unazidi kukua, na mpaka pale utakapogundua hili, utakuwa kila siku unachanganya majira. Mpaka utakapojifunza hilo, utakuwa unazidi kuchanganya kati ya majira na vipindi vya kujifunza na vipindi vya mkwamo. Mkwamo sio kipindi cha kujifunza. Muda wa kujifunza sio muda wa kukwama. Unasema ni vigumu, hapo ni muda wa kujifunza, sio muda wa kukwama. You have to learn the lesson there and move forward, sio kuanza kusema, "Oh, I'm stuck in here." Change.